Jumapili iliyopita tuliendelea na kujenga madhabahu mpya ndani mwa watu, na tumeona hakika madhabahu zikivunjika, watu wakiwekwa huru, tukaijenga madhabahu mpya ya Bwana ndani ya maisha ya watu. Bwana asifiwe sana. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 5. Tunamaliza mwezi wa 5, tunaingia mwezi wa 6, ni nusu ya mwaka. Bwana asifiwe sana. Nusu ya mwaka, nataka nikwambie utatembea kwa uhuru mkubwa. Vile ambavyo havikufanyika kwa miezi hii mitano, tarajia hii miezi inayokuja vitafanyika vyote kwa jina la Yesu. Leo usiwe na haraka, tutakuombea kwa uhakika. Utavuka mwezi mwingine kwa kishindo kikubwa. Bwana asifiwe. Nisikie kelele za watu ambao madhabahu zimevunjika, wanayo madhabahu mpya ndani yao. Bwana asifiwe. Ukiingia mlima wa moto, lazima tukubadilishe kutoka kwenye ubaridi, kwenye uvuguvugu, uwe moto. Bwana asifiwe. Inzi hatui juu ya chakula cha moto. Ukiwa moto lazima shetani atakukimbia, shetani atakuogopa, shetani atakupisha, mawakala wake watakupisha, maana wewe umoto ulao. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Niombe usiwe na haraka. Bwana asifiwe sana. Leo mhubiri wetu ni mchungaji wetu Matemba. Mchungaji wetu Matemba leo ndiye ambaye ataenda kufunga mwezi huu wa 5 kwa neno la Mungu. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Mshangilie Yesu wakati anakuja. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Kama umebarikiwa ongeza makofi zaidi. Rabakata ye makata ya sakata maka ya baka. Mtumishi wa Mungu karibu sana. Tuko tayari kula na kunywa. Bwana akubariki sana.
Asante sana.
Amen.
Ha. Ha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai, ambaye yeye amenipa uzima siku hii ya leo. Mimi sikujua tarehe kama ya leo, lakini Mungu alijua. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya askofu wangu Rose Joseph Mgetta kwa kuniamini niweze kusimama siku ya leo. Sio kitu chepesi kama unavyodhani, ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu tu. Na si kwamba mimi ni bora kuliko wengine, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni jambo gumu kidogo unaposimama mbele ya wakufunzi wako. Ni jambo gumu kidogo unaposimama mbele ya wakufunzi. Mama huyu amenifundisha kwenye Sunday school nyingi sana, nyakati zile akiwa mwalimu wa Sunday school. Mambo mengi sana nilijifunza kutoka kwake, na vitu vingi nilividaka kutoka kwake. Lakini pia nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa askofu aliyelala, mama yetu Dr. Gertrude Lwakatare, ambaye yeye kwa pamoja aliona kwamba tunafaa kuifanya hii kazi. Aliona kwamba tunastahili kusimama kwenye hii madhabahu. Nakumbuka neno lake moja la mwisho kwangu kabla hajalala, wiki moja kabla, tena sio wiki, kama siku 4, alisema, Matemba, wewe ni brandi ya Mlima wa Moto. Wewe ni brandi ya Mlima wa Moto. Neno hili sijawahi kumwambia bishop wangu, lakini na yeye anatembea mule mule. Ninamshangaa sana Mungu. Ni neema iliyoje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi kwa salamu hizo fupi, tutakuwa na neno kwa ufupi, halafu baada ya hapo tutaweza kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing, holding nothing. I give myself away. I give myself away so you can use me. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you, God of wonders, Yahweh. We glorify your name, Adonai. You reign, and forever you will be our God, Yahweh. We bow to worship you. Karibu Roho Mtakatifu, uliye mwalimu wa kweli, uliye msaidizi. Asante kwa sababu upo kunisaidia na kunitumia kama upendavyo, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Tangazo lako mama ulilotoa, wachungaji tuanze kujiandaa. Mimi nimeshaanza kujiandaa la kuingia studio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Shangilie Bwana. Haleluya. Amen, amen.